Kumbe huyu ndo Athumani Makofi. Kwa nini mnamuogopa mjinga mjinga huyu? Mbona huyu ni mpumbavu tu? Oya, unamjua mamba mtu? Mimi ndo mamba mtu. Leo umeingia chuo cha kike. Pumbavu mamba mtu, mimi nakuona kama mamba mjamzito ambaye ametelekezwa nchi kavu, hana sehemu ya kwenda. Kula chuma hiyo. We bwana we, mbona kama nimejichanganya leo? Leo nimekwambia umeingia chuo cha kike. Kula chuma hiyo. Halala, Karaba, umeniletea jitu gani hili? Mbona latia makofi kama halina akili timamu? Bebi, muongeze muongeze. Anatusumbua sana wachawi huyo. Mpe vyuma. Leo huyu hapa hatoki. Yaani nitamsiliba makofi huyu hadi mashavu ya wake moto. E bwana, acha sifa, utanitoa meno. Sikiliza wewe, kuanzia leo usikanyage hapa kwa Karaba. Alafu naomba ukiri mbele yake kwamba mtu mamba ni kiboko yangu. Mwambie Karaba kwamba mtu mamba ni kiboko yangu.
Mbona hasemi, anatoa macho tu. We Athumani, unataka upasuliwe fuvu? Niambie kwamba huyo mtu mamba ambaye ni mpenzi wangu kwa sasa ni kiboko yako. Unaambie hapa, usiposema mtu mamba mpe vyuma.
Wewe mdomo mzito unashindwa kuongea. Ongea hapa mbele ya Karaba akusikie. Mwambie mtu mamba ni kiboko yangu na hapa kwa Karaba sitorudi tena. Mwambie Karaba sasa hivi. Hujanielewa ama unaleta ujinga unielewi?
Mtu mamba, wewe sio kiboko yangu wala sikuogopi hata kidogo. Huna tofauti na Hadija Miunofeni. Mtu mamba Miunofeni, pumbavu zako, ngoja nikajipange.
Ah, pumbavu sana huyu. Yaani ananitukana mimi tena mbele ya Karaba? Haiwezekani. Yaani lazima nimfuate huko huko leo, lazima kieleweke.
Ehe, nenda nenda kamshikishe adabu, mfate huko huko. Haiwezekani akutukane kiasi hicho. Yaani wewe mamba, mtu mamba kidume shoka, alafu leo uitwe Hadija Miunofeni? Haiwezekani, hizo ni dharau. Yaani leo atakoma, lazima kitaeleweka tu. Kakutana na kichwa mbovu mwenzake.
Huyu Karaba kalitoa wapi lile jitu? Jamaa linatia makofi kama limerukwa na akili. Saa hizi nina viporo viwili. Dunga mawe bado sijamalizana naye. Lazima nikaripize kisasi. Na huyu tena mtu mamba kajitokeza, kantia makofi mie kama mtoto mdogo. Sasa ngoja njiandae, watanitambua.
Halala, mbona kama haja mtu tena? Toba we bwana we, mikofi yote ile umenitia mie tena mbele ya Karaba, hujaridhika tu, wanifuata hadi huku wataka kunipasua fuvu.
Umenitukana, umeondoka bila kutii amri yangu. Mimi sitaki dharau, kula chuma hiyo.
Halala we bwana we, yanatosha haya makofi, utaniua.
Sikiliza wewe, ukijifanya kichwa ngumu nitakupasua fuvu kweli. Naomba ukiri kwamba mtu mamba wewe ni kiboko yangu.
Mtu mamba wewe ni kiboko yangu.
Pumbavu, leo amekutana na kisiki cha mpingo. Mzee Mnoge, wakati wewe unatafuta njia ya kufanya, mimi naomba nirudi kwanza Kilingeni ili nikaone tunamsaidia vipi mzee Shemtoi, maana ni muda sasa toka ageuzwe sokwe, hajapata msaada wowote.
Sawa kijana wangu, mimi nikutakie kila laheri, na pia nitajitahidi kutafuta njia. Nikipata suluhisho basi nitakuja kukupa taarifa.
Sawa, tutaonana siku nyingine. Matatizo haya yatakwisha lini? Shemtoi amepotea. Changamoto hizi zitakwisha lini? Shemtoi amepotea.
Kitundu, unajua utakuwa chizi wewe. Ni bora awe chizi sasa hivi. Mkuu akija amkute amedata kabisa, maana akiwa mzima na akili timamu sijui atakuja kumjibu nini mkuu.
Jamani, msinisukumie tu mimi peke yangu mzigo wa dhambi. Kwa nini tusiungane kwa pamoja wote tukawa na jibu moja kwamba Shemtoi amekurupuka tu hapa pangoni akaondoka, huko alikokwenda sisi hatupajui.
Mimi sisubutu kumdanganya mkuu wangu kwa sababu ya umalaya wenu. Lazima nije nimwambie ukweli.
Malikia, utanifanya niwe chizi nichanganikiwe mimi.
We changanikiwa tu, kuwa chizi, lakini lazima nije nimwambie mkuu utumbo wako wote ulioufanya.
Hivi nyie Ni ujinga gani ambao mlikuwa mnajaribu kuufanya? Kitundu, nimekupa mamlaka ya kuisimamia ngome, kuitunza na kuilinda. Lakini cha kushangaza, nimekuja hapa siku moja, sijakuta hata mtu mmoja. Sijui mlikwenda wapi. Nimemkuta tu Shemtoi peke yake. Hayo ndo maagizo ambayo nilikupa. Kitundu, umekuwa mjinga sana sasa hivi, sijui ni kwa nini. Yuko wapi Shemtoi?